Hey, what's up mtazamaji wa Kaskazini Mix, karibu kwenye makala. Jina langu ni Eve Christopher, lakini usisahau kusubscribe, usisahau pia kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @KaskaziniMix. Na nataka tuzungumzie ugonjwa wa fungus mdomoni. Kwa kwanza tunaomba tuzungumzie sababu zinazopelekea kupata fungus ya mdomo. Kuna matumizi ya muda mrefu ya dawa za kuua bakteria, antibiotics, kuwa na tatizo la kukaukiwa mate mdomoni, ukosefu wa baadhi ya virutubisho na madini mwilini kama madini ya chuma na vitamin kadhaa. Kuna wajawazito, wazee wenye umri mkubwa au watu wenye utapia mlo, matumizi ya tumbaku, goro pamoja na kuvuta sigara, kuwa na meno bandia ambayo hayakai vizuri mdomoni, kushiriki ngono kwa njia ya mdomo na mtu ambaye ana fungus kwenye via vya uzazi, lakini pia kuwa na magonjwa sugu kama vile kisukari, hasa kwa wale ambao hawafuatilii vizuri matibabu ya ugonjwa huo, kuwa na ugonjwa wa mashambulizi ya kinga unaoshambulia kinga mwilini kama virusi vya ukimwi, kufanya matibabu ya mionzi. Watoto wachanga wanaweza kuwa na fungus hizo ambazo huonekana kama utando mweupe mdomoni, mara nyingi huwa wanapona wenyewe, lakini pia inawezekana kabisa wakapata fungus kutoka kwenye ziwa la mama kama lina maambukizi. Endapo tatizo hili la fungus mdomoni, cha kwanza, endelea kufanya usafi wa kinywa kila siku vizuri na kupiga mswaki angalau mara mbili kwa siku. Tunza vizuri meno yako ya bandia kama ilivyoelekezwa. Unaweza pia kujaribu kusukutua na maji ya uvuguvugu yenye chumvi kwa siku 3, lakini ongeza matumizi ya vyakula aina ya maziwa ya mtindi na yogurt. Hizi husaidia kupambana na fungus. Pia kula mlo kamili. Epuka tabia zinazoweza kusababisha kupata fungus mdomoni kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Nenda hospitali kupatiwa msaada wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wa kinywa na meno au madaktari bingwa wa koo, pua na masikio. Kuwa na fungus kwenye mdomo kunaweza kusababisha mdomo kutoa harufu mbaya na hata kubadilisha ladha ya chakula. Unapoona dalili hii au ukahisi kuwa una fungus mdomoni, usisite kufika hospitali kupatiwa msaada, kama fungus hizi zinaweza kusambaa na kufikia maeneo mengine hasa kwenye koo la chakula, hivyo kusababisha matibabu kuwa ya shida zaidi. Wahi mapema ili uweze kupata matibabu. Lakini zipo sababu zinazoweza kusababisha hali hii kutokea kwenye kinywa, lakini chanzo chake kikubwa ni maradhi yanayosababishwa na fungus kama nilivyokuambia. Utando wa kinywa ni maradhi na ni maradhi yanayosababishwa na vimelea vya fungus aina ya hamira ambao hushambulia eneo la ndani ya kinywa pamoja na koo. Kwa kawaida kinga ya mwili pamoja na vimelea vinavyokaa mwilini vya aina ya bakteria huzuia fangasi hao wasiongezeke. Lakini pia kama ulikuwa hujui, kushikana mikono chanzo cha kusababisha magonjwa. So maradhi haya kawaida kuonekana kwa watoto wachanga, lakini maradhi haya hutokea kutokana na hali ya kutokuwa na uwiano sahihi kati ya kinga ya mwili ya mtoto na vimelea aina ya bakteria. Jiepushe na ngono ya mdomo, ni hatari sana. Mfano ni watu wenye maradhi ya muda mrefu kama saratani, kisukari na ukimwi, au mwanamke mjamzito. Hali hiyo hushusha sana kinga zao. Tatizo hili lipo pia kwa watu wanaotumia dawa kwa muda mrefu, hususan dawa za vijiua sumu au za maradhi yanayotibika kwa muda mrefu kama vile saratani. Kinachosababisha hali hiyo pia ni msongo wa mawazo wa muda mrefu. Lakini maradhi haya kawaida sio kuambukiza, ingawa watoto wachanga wenye maradhi haya wanaweza kuambukiza matiti ya mama yake. Dalili ni utando mweupe ambao huonekana kwenye kinywa na eneo la ulimi na mashavu kwa ndani, lakini kwenye koo pia huonekana kwenye kuta zake. Mara nyingi eneo lenye rangi nyeupe huzungukwa na eneo lenye rangi nyekundu lililovimba kidogo. Hii ni kutokana na ushambulizi wa fungus. Maeneo haya yanayoshambuliwa huwa hayana maumivu makali, lakini huweza kutoa damu kama wakiguswa na kusuguliwa. Dalili nyingine za maradhi haya ni pamoja na kuonekana kwa sehemu ndogo zenye rangi nyeupe ndani ya kinywa, kupasuka kwa mdomo, mdomo kuongezeka ukubwa, hisia za kukwama kwa chakula kwenye koo, kuvimba kwa fizi, ladha ya chakula kubadilika na pumzi yenyewe kutoa harufu. Kwa watu ambao kinga ya mwili wao imeshuka, maradhi haya huweza kusababisha kutoka kwenye kinywa na kushuka kwenye koo la chakula mpaka kufikia kwenye utumbo. Hivyo matibabu ya maradhi haya yanategemeana na kilichosababisha. Iwapo kilichosababisha kinaweza kuepukwa au kutibika, basi hayo yataisha. Kama maradhi haya yamekupata wakati unaugua kisukari, ni vyema ukatibu maradhi haya ya kisukari kwanza. Mpaka hapo sina la ziada, mtazamaji wa Kaskazini Mix. Cha msingi tu na cha sekondari, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @KaskaziniMix. Sina la ziada mpaka hapo. Langu jina ni Eve Christopher. Tukutane siku nyingine kwenye makala. I'm signing out.